7:2 mpaka 3 inazungumza hivyo. Ukiwa na mwanamke nje, mwanamke zaidi ya mmoja, wakati mke wako wa kwanza yupo, we ni mzinzi.
Mm.
Biblia inaeleza hivyo.
Mm.
Oh, mke wangu sasa ameniacha. Biblia inasema kaa hivyo hivyo, usioe wala kuolewa mpaka, na kama ikiwezekana rudiana naye.
Mm.
Warumi 7:2 mpaka mstari wa 3. Kwa maana mwanamke aliye na mumewe amefungwa na sheria ya yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mumewe. Basi wakati wapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, na lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Kumekwako hoja katika mstari wa 12 kuendelea,
Ikiwa ameachana akae, kwa maana yake wanaweza wakaachana lakini hakuna kuolewa.
asiolewe. Yes, kama mmeshindwana, unaona mtu anataka kukata panga, ukate roho.
Ndio hiyo swali nataka niulize. Kuna watu wanaambia sasa, mimi wewe sikutaki, nimekuchoka, sina mapenzi na wewe, na ukinizingua ni tukirudi ndani nitakuua. Nitakuua.
Okay.
Je, tunang'ang'ania mke wa namna hii au unang'ang'ania mwanamke anaweza kung'ang'ania mwanamume wa namna hii?
Katika mazingira ya hatari ya namna hiyo, kama unaona katika viwango vyako imeshindikana, basi kaa usiolewe, ila usiwe na chuki naye, kwa sababu ukiwa na chuki ni tatizo tena jingine.
Tafsiri yake ni kwamba unasubiria tu bora afe leo afe kesho.
Sasa yes, anakuwa amekufunga, lakini sasa hutakiwi uombe kwamba Bwana muondoe.
Sima yake amekufunga. Moyoni lazima, moyoni inakosa, kama maombi kanakosa.
Sasa kama ikiwa hivyo, maanake mbinguni uendi.
Sasa moyoni yako kama maombi katakosa kwamba huyu jamaa ananibana mimi.
Inawezekana.
Kama binadamu, uto
Inawezekana. Ukisema kama binadamu ni sawa.
tumaombi tunakosa moyoni.
Inawezekana kwa sababu kuna somo ambalo nimefundisha limeita tabia za kimungu. Mungu akikaa kikamilifu ndani ya mtu, kuna vitu vinakufa vyenyewe. Kuna vitu vinakufa vyenyewe.
Yeah.
Okay? Kuna vitu vinaondoka vyenyewe automatic. Kwa hiyo haitakuwa shida, haitakuwa tabu. Wako watu wameachana wanawake zao miaka 20. Wako watu yes hawajaoa.
Na hawajaolewa hawajaoa.
Ninamjua rafiki yangu.
Na wanajitunza.
Yes, namjua rafiki yangu mmoja, huyu ni mwaka wa ngapi? Nadhani ni mwaka wa 10 kama sio ni 10 na ngapi? Yes, ni mwaka wa 10 na kitu. Yes. Alikaa na mke nadhani sidhani kama zaidi ya miaka 2, sidhani. Sikani mwaka mmoja, akazaa naye mtoto mmoja, na sasa amekaa na anajitunza, ni mtakatifu wa Mungu, anamtumikia Mungu vizuri kabisa bila kujichanganya mpaka sasa. Lakini wako watu wanahalalisha, wako wachungaji wanahalalisha. Yuko askofu mmoja mpaka namshangaa, hivi huyu ni mzima kweli? Anasema mbona Biblia inasema akiondoka na aondoke, wala wewe ufungiki? Aha. Nimekuwa nikifundisha tena na tena. Ukiona mahali kokote unafundisha, unajifunza Biblia, unapata andiko linalotoa maelekezo, ukiona linaleta utata, ili uwe halali, yani ili uhakiki jambo hilo ni kweli au sio kweli, kipimo cha mwisho cha uhalali wa fundisho lolote, rudi kwa Yesu Kristo, kasema nini? Yesu alisema katika Yohana sura ya 13, Yohana sura ya 13, Yohana 13 mstari wa 16, amina amina nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Maana yake kama mtume aliyetumwa na Yesu akiongea tofauti na Yesu, maana yake upaswi kumsikiliza mtume, unapaswa kumsikiliza Yesu aliyemtuma mtume.
Ndio.
Tuko pamoja? Na sasa Yesu anasema nini? Yesu anasema Luka 16:18. Yesu anasema hivi, Luka 16:18, msikilize Yesu. Yesu anasema, kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Hiyo ndio kauli ya Yesu. Ninafunga mjadala wa akiondoka na aondoke. Sasa askofu mmoja anasema, wako wachungaji wake mmoja wake zao walikuwa wanawasumbua, akamwambia nendeni mahakamani mkadai talaka, Na mahakama itatoa talaka, ikishatoa talaka mkija hapa mimi nawafungisha. Kweli akaenda akafanya, akawafungisha wake wengine. Alivyowafungisha wake wengine, sasa watu wakamuuliza, sasa inakuwaje unafungisha wake wakati Biblia inaeleza habari ya mke mmoja mume mmoja? Akasema, kwani Biblia inasema situtii mamlaka zilizo kuu? Kwa hiyo mamlaka iliyokuwa nayo maanisha yenyewe ni nini? Ni mahakama imetoa talaka. Kwa hiyo inabidi tutii.
Ndio.
Tena nasema wale ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Biblia haisemi kwenye swala la ndoa tutii mamlaka zilizokuu. Kwenye swala la ndoa kinachotenganisha ndoa ni nini? Kifo, si vinginevyo. Kwa sababu mwili, mke na mume ni mke ni mwili, mume ni kichwa. Unawezaje kutenganisha kati ya mwili na kichwa bila kifo kutokea? Lazima kifo kitokee ndio mwili na kichwa vinatengana. Kifo kinakuwa kimetokea. Maana yake mke na mume kinachotenganisha ni kifo, si vinginevyo. Sio mahakama. Kama huyu askofu aliyoko hapa Mbagala ambaye anazungumzia ameruhusu, amewafungisha ndoa au wachungaji wake. Anafanya kazi ya ibilisi kwa maneno mengine, na hawezi kwenda mbinguni. Kwa msingi huo anatakiwa ajirekebishe, atubu mbele za Bwana na aliweke jambo hilo katika mstari. Yuko mmoja naye akachana mke wake, kakaa kaja kushauriwa. Usitafute ushauri wa watu walioharibikiwa akili nyakati za mwisho. Ni afadhali uachane na ushauri wa maaskofu, upate ushauri wa mtu mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, mshauri wa ajabu.
Kwa hiyo hawa watu wanaweza wakatengana, lakini hawatakiwi kuachana.
Yes.
Na wanaweza wakakaa mbali wakati kibinadamu wakiviziana, mmoja adondoke ili waendelee.
Ndio.
Nilitaka kufurahisha tu. Ila wanaweza kukaa mbali wakiwa wanasubiria pengine mmoja akishaondoka wanaweza kuendelea na maisha yao.
Kwa hiyo ingawaje sasa usikae na kinyongo. Yaani point yangu iko, kama umeachana naye usiwe na kinyongo na wewe mtu. Kwa sababu ukiwa na kinyongo mbinguni huendi. Biblia inasema tusiwe na kinyongo. Kwa hiyo kaa ukiwa unasema Mungu nisaidie niweze kwenda mbinguni.
Kwa hiyo ni sawa na unasema Wakristo wanapaswa kung'ang'aniza ndoa kadri wanavyoweza.
Sasa using'ang'anize. Ndio maana katika ndoa linda ndoa.
Yaani kujaribu kuiokoa ndoa yake kuiokoa kadri wanavyoweza.
Yes, linda ndoa kwa kadiri. Yes.
Yaani kuipambania kadri wanavyoweza.
Yes. Yes. Kwa
Umekuta mkeo amelala na mwanamume mwingine, kama unaweza kuchukulia hiyo hali, basi pambania kadri unavyoweza.
Mimi huwa najielezaga mimi, wala mimi sitaki kutolea mfano mwingine yoyote.
Aha, aha.
Mke wangu mimi ndo mke wangu, ndo ashakuwa mke wangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikimfumania so mara moja, mara 708, mara 13,000 sijui 755. Huyo mimi mke wangu, na kumwacha simwachi. Yaani huyo ndo ninaye hadi Yesu anarudi, ndo huyo huyo.
Ndio.
Yaani mimi mpaka nakata roho ninaye huyo, labda yeye anikimbie yeye. Lakini mimi
Kwa kuogopa huyu jamaa atanikatapanga. Mbona mara zote hizi ananisamehe.
labda yeye anaweza akanikimbia yeye, lakini mimi siwachi, siwezi kumwacha.
Ndio. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa nini siachi? Kwanza nimetengenezwa hivyo.
Kwa nini?
Mimi nimetengenezwa mara baada ya kuokoka, moyo wangu umelainishwa mno kiviwango ambacho sioni kuna dhambi gani ambayo ya mimi kutokuweza kuachilia, sioni.
Okay.
Kwa hiyo yani sioni, yani sioni, yani mimi ni mwepesi sana kuachilia, na mke wangu anajua. Mimi sihitaji kuombwa msamaha ili nisamee. Ndivyo nilivyo yani. Yaani mimi nina uwezo wa kusamehe bila wewe kuniomba msamaha. Na kwa sababu nisipokuachilia shida ni kwangu vile vile.
Tabu unapata wewe.
Yes, shida napata mimi.
Tunasamehe wengine kwa ajili yetu.
Yes, hivi Mungu anasema anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Usiposamehe unaumia, unateseka, unapata shida.
Ni mzigo, ni mateso. Yeah.
Kwa maneno mengine, Mungu naye anateseka. Ndio maana anaamua kusamehe kwa ajili yake. Sio kwa ajili yetu, kwa ajili yake yeye mwenyewe anasamehe. Unaweza kuona?
Maana asiposamehe hasira yake ikipanda anaweza kuharibu kila kitu.
Yes, anaumia yeye mwenyewe. Ndio. Kwa hiyo anasamehe kwa ajili yake. Kwa hiyo kwanza mimi nasamehe, na mimi nisiposamehe mbinguni siendi.
Ndio.
Biblia imeshanyoka hiyo. Yaani mtu anayemfukuza mkewe hawezi hata akitubu, narudia tena. Ila aliye salama ni yule aliyefukuzwa. Yaani yule aliyefukuzwa ana usalama wa kwenda mbinguni kwa asilimia nyingi mno. Ila aliyemfukuza mkewe hawezi kamwe kwenda, hata anasema ameokoka, hawezi kwenda mbinguni. Kwa nini? Toba huwa inaitwa toba lazima iambatane na matendo yanayoambatana na kutubu.
Kama mimi nasema nimekusamehe, bwana mimi nimekusamehe, maana yake nikurudishe nyumbani. Kwa hiyo nasema mimi nimekusamehe, lakini hapa usikanyage, sikupendi. Sasa unipendi vipi? Ndio maana Yohana Mbatizaji anasema katika Mathayo sura 3 mstari wa 7 na kuendelea, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliwaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Lazima uzae matunda yanayopatana na kutubu kwetu. Kwa hiyo huyu anayemfukuza maana yake ana kinyongo naye, ana shida naye, lazima amsamehe na maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo ni lazima kusamehe. Yaani kusamehe sio hiari. Kama unataka kwenda mbinguni, kusamehe ni lazima. Marko 11 mstari wa 25 inasema usiposamehe huwezi kusamehewa. Mathayo 6:14 mpaka 15 hivyo hivyo. Usiposamehe nani anakusamehe? Hawezi kukusamehe mtu awaye yote. Mungu hawezi kukusamehe. Na wengine
Kwenye kipengele hicho Pastor, usiposamehe huwezi kusamehewa.
hawezi kusamehewa.
Japokuwa mada yetu ni inahusu wake wengi, hapo tuweke insight.
Ndio.
Mtu amekukosea,
Ndio.
umechukua jukumu la kumsamehe,
Ndio.
anaendelea tena kukukosea, unamsamehe.
Ndio.
Na makosa yake si makosa ya ni makosa tu, ni makosa ya kuhatarisha uhai wako. Yaani hapa nazungumza adui ambaye anausaka uhai wako.
Sawa.
Namna gani tunamsamehe adui ambaye anataka kutuua, adui ambaye anataka kutuangamiza na kutumaliza? Mfano, ielezee katika picha kubwa ya kivita, kwa maana ya nchi na nchi zinaweza zikasameheana vipi na watu wanaviziana wauane wapotezane kabisa. Pia ielezee katika picha ya individuality, kwa maana ya mtu ana maadui, ana watesi ambao kazi yao wao wanataka wamuue, anaweza kuwasamehe vipi na akaishi nao vipi baada ya hapo? Na yeye amewasamehe, wao hawajamsamehe na wanataka kumuua, zo yeye amewasamehe.
Okay, labda nianze katika your personal issues ya watu kawaida. Mtu yeyote ambaye umeokoka na una maadui wengi, wewe unawasamehe wao hawana mpango na wewe, wanataka kukuangamiza. Kanuni inakutaka kwanza kuwasamehe, namba moja. Lakini pili, kwa sababu wanataka kukuangamiza, unatakiwa kujilinda kukaa nao mbali.
Ndio. Ndio.
Unajilinda kukaa nao mbali sio kwa sababu hujawasamehe, sio kwa sababu unawachukia. Unakaa nao mbali kwa ajili ya kujilinda uhai wako, kujilinda maisha yako. Biblia inaeleza tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Tumieni akili. Kuna mahali ambapo Mungu anataka tutumie akili. Mahali ambapo kutumia akili kama hivyo, unavuka barabara. Kinachotumiwa hapo ni nini? Sio maombi. Maombi unaomba ukiwa nyumbani kabla ya kutoka. Unafanya maombi kwamba Mungu nilinde huko unapokwenda, na kazi ya maombi ni kukulinda au kukutetea, kukusaidia katika eneo ambalo wewe huna uwezo nalo. Ndio kazi ya maombi. Tunapoombea chakula. Kwa nini tunaombea chakula? Tunaombea chakula kwa sababu inawezekana yako mambo ambayo yamejificha sisi hatuyaoni. Mungu atulinde, atutetee katika hayo. Unaweza kuona. Kwa hiyo mahali pa kutumia akili ni kama hapo unavuka barabara sasa. Wakati unavuka barabara, hapo ni akili, sio maombi. Ulishaomba kutoka nyumbani. Unatakiwa kuangalia kushoto, unatakiwa kuangalia kulia ili kuweza kuvuka barabara. Ni maadui watu wanataka kukua. Ni akili. Ni akili kwamba nisipite njia ambayo yenye maadui zangu, nipite katika njia yenye usalama kwangu, nisilete matatizo. Na maombi yatafanya kazi katika mazingira ambayo umepita, umechukua tahadhari zote, alafu bado maadui wanakuandama, hapo Mungu atakulinda. Kwa hiyo una maadui, jilinde na hao maadui, lakini usiwachukie. Usiwachukie kwa namna iwayo yote.
Huyu adui mtesi anakukosea, unamsamehe. Anakukosea, unamsamehe. Anakukosea, anaendelea maisha yake yote ni ya kuendelea kuendelea kukukosea.
Ndio.
Hekima na busara ikoje hapa?
Luka 17 mstari wa kwanza kuendelea. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo yanabudi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingefaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Tuko sawa hapo?
Kwa hiyo hata intentionally anafanya intentionally mara 7. Yaani unamsamehe, anaenda anafanya tena makusudi.
Ndio.
Samehe.
Tafakari, una dhambi ngapi ambazo wewe umefanya makusudi?
Makusudi. Samehe. Yeah. 770.
Una dhambi ngapi ambazo wewe umefanya za kusudi kabisa na Mungu amekusamehe?
Ndio. Ndio.
Maana yake Mungu anataka tufanane na yeye.
Ndio.
Anasema ili tupate kuwa anasema tena anaeleza katika Mathayo, mstari wa 43 kuendelea, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kufanya hivyo ndio tuna qualify kufanana na Baba yetu wa mbinguni. Unapaswa kumsamehe, na nimesema kama ni adui unapaswa ujilinde naye.
Ndio.
Only that, unapaswa ujilinde naye basi, hakuna kitu kingine. Kwenye ngazi ya nchi, nchi na nchi, nchi inafanya sasa. Katika nchi majibu yake hayawezi kuwa ya personal, kwa sababu mtu kama mtu ni mtu ndio anakwenda kusema mbele ya kiti cha hukumu. Kwa hiyo hii ina utofauti wa kimajibu, una utofauti. Katika ngazi ya nchi huaga hakunaga hayo mambo. Nchi ikivamia nchi nyingine, mtumishi wa Mungu wa nchi ile ambaye anakuwa ni rais wa nchi, mtumishi wa Mungu wa ngazi wa nchi ile ambaye anakuwa ni rais wa nchi hiyo, anaamuru majeshi yake kuweza kupambana na adui aliyoko upande wa pili. Kwa hiyo kwenye swala la nchi hakuna kitu cha namna hiyo ambacho kinahusiana amekupiga mabomu, msamehe, amekufanyaje? Katika ngazi ya nchi haiko hivyo. Yaani katika mtu na mtu ndio hapa ndio tunachodili na Biblia inadili na mtu zaidi, inadili na mtu.
Ndio.
Ila nchi imevamiwa, protocol za kinchi ni nchi itapambana kuweza kutetea nchi yake kupitia mfalme wa nchi ile au rais wa nchi ile. Yes.
Hawa watu ni hawa wanawake wameolewa na mwanamume mmoja.
Ndio.
Na katika kuolewa na mwanamume mmoja kwenye maisha, wako watu wanaishi na wake zao katika paa moja.
Ndio.
Na mbaya zaidi, wako waume wanalala na wake zao katika kitanda kimoja.
No. Yaani wote wanawake wote hao.
Anaweza kuwa na wawili, anaweza kuwa na watatu huko kwenye nyumba, labda ana vitanda viwili. Anaamua. Yeye anaamua tu kama anapiga dada mpira. Atoke hapa aende pale, aruke pale. Lugha zile za wazungu wanasema kuna kile wanaita threesome. Threesome, yani kunakuwa kuna mume mwanamume mmoja na zaidi ya wanawake wawili.
Okay.
Kwa hiyo haya mambo yanafanyika duniani. Nakuta mwanamume mmoja anashughulika na zaidi ya wanawake wawili.
Yaani huu ni uchafu wa hali ya juu sana kusema kweli.
Sasa huyu ameoa hao wanawake, ni hali yake ni ya kawaida, yuko nao kwenye paa moja. Pengine mwingine anaweza kama amejengea vibanda tu pembeni vidogo vidogo, lakini wengine wako kwenye paa moja. Anadokoa hapa, anadokoa pale, anadokoa hapa, anadokoa pale. Biblia inasemaje juu ya hili ya sex group, yani ngono ambayo inahusisha watu wengi kwa wakati mmoja? Huyu mtu aidha kuwashambulia wanawake hawa kingono, maana haya ni mashambulizi na aibu tupu, au kuna wengine katika zama hizi vijana wauni wanaweza wakawa wanamme kadhaa wanamshambulia mwanamke mmoja, au inaweza ikawa ni wanamme kadhaa na wanawake kadhaa wako kwenye eneo moja wanashambuliana.
Kwa maana mwanamume anatembea na mwanamke huyu, anaacha, anachukua yule, anageuka. Hii Biblia inasemaje katika huu Sodoma?
Huo ni zaidi. Biblia ina, unajua kuna dhambi nyakati hizi zinafanywa ambazo hata Biblia inashangaa. Yaani of course Biblia imeshaandika haya mambo yote, ilishaandika. Inasema hivi, hao watu ni kama wanyama, ni wanyama tu kama wanyama wengine wasio na akili. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Waraka wa pili wa Petro 2:11 mpaka 12. Labda tuanze mstari wa 9. Basi Bwana ajua kuwaokoa wataua na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu, na hasa wale waufuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu, umesikia? Na kudharau mamlaka, wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu, hawaleti mashtaka ambayo juu yao, hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu, na kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo yasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao. Hawa wanatajwa kama wanyama, lakini mimi naweza kusema hawa ni zaidi ya wanyama. Hakuna mnyama ambaye kwa wakati huo huo anatembea na huyu, alafu hapo hapo atembee na huyu, alafu hapo hapo arudi kwa huyu, hapo utaona kutakuwa na kipindi fulani. Yaani haiwezekani kuwa hapo hapo. Hawa wanakuwa ni zaidi ya wanyama. Kwa hiyo Biblia haikubaliani. Huo ni uchafu kama uchafu mwingine wao wote. Mke anapaswa kuwa mmoja na ni star. Mke na mume ni hao tu, hawatakiwi kuwa zaidi ya hapo. Ukiwa zaidi ya hapo, huo ni uchafu, huo ni uovu. Kwa hiyo Biblia imeshanyoosha kabisa jambo hilo.
Pamoja na hayo, kwenye masuala ya kindoa, maana yake masuala ya kingono kwa wanandoa, duniani leo kumekuwa na mitindo mingi sana, kumekuwa na ujuzi mwingi sana na mbinu nyingi sana.
Sawa.
Wako watu kabla hawajaokoka walikuwa wana ujuzi huo na mbinu na mitindo hiyo.
Sawa.
Leo wameingia katika nyumba ya Mungu, wameokoka, lakini hawajapata injili au mafunzo sehemu yoyote. Kuna vitu hawajui wafanye au wasifanye, kwa sababu wakiwa katika namna ya dunia kuna mambo waliyafanya.
Ndio. Sawa.
Mfano, zilikuwa ngono za midomo, wengine walifanya,
Okay.
wengine walikuwa wanaenda kinyume na maumbile, wengine wanafanya matendo na matukio mbalimbali ambayo kanisani hayafundishwi. Hakuna mtu anayeelekezwa kwamba hichi kifanywe, hichi kisifanywe. Biblia inazungumza kuhusiana na kiasi katika hilo tendo.
Sawa. Sawa.
Ni kiasi cha namna gani na kwa namna gani mtu anaweza kujidhibiti kuwa na kiasi, na wapi afike, wapi asifike, na Biblia inasemaje?
Neno kiasi limetumika vibaya na sio tafsiri ambayo wengi wanaijua.
Ndio.
Neno kiasi katika Kiingereza inaitwa self control, yani uwezo wa kujidhibiti tu ndio neno kiasi.
Yeah.
Kukiwa kwenye chumba hiki kiasi ni na ukaambiwa hapa ndio eneo la yani chumba hiki kinaitwa utakatifu, chumba kile kule kinaitwa dhambi. Neno kiasi ni kucheza ndani ya chumba hiki. Usivuke ukuta huu. Ukivuka maana yake umevuka kiasi hicho. Kwa kiasi ni kuwa na controlling, kuwa na self control, kuwa uwezo wa kujidhibiti mwenyewe kutokwenda upande wa pili wa dhambi. Sasa kuhusiana na haya mambo ambayo umesema, sio kwenda kinyume na maumbile, kwenda vyovyote vile, hayo mambo ya kwenda kinyume na maumbile Biblia imeshasema sio sahihi. Lakini pia kuna siku tuliwahi kujifunza kuhusiana na habari ya dhamiri. Dhamiri ina uwezo wa kukwambia hili unalolifanya sio sawa sawa.
Sio sawa, ndio.
Mdomo umeumbwa kwa ajili ya kazi gani? Mdomo kazi yake ni chakula. Mdomo